Hello, marafiki zangu na maadui zangu nyi wote, nawasalimia. Ni msichana wenu hapa, kabinti mpenda amani. Leo niko na mheshimiwa wetu, anaitwa Mary Nduta, na nimemleta ili leo tujue Mary Nduta ni nani. Kwa wengi wetu najua kuna wenye hawamjui na atatueleza. Karibu mheshimiwa.
Asante.
Karibu sana. Yes. Ambia watu eneo yenye tuko na majina zako kamili, juu wengi wetu wanajua, wanaonanga posta zako kwa barabara lakini hawajui who is Mary Nduta.
Okay.
Mm.
Asante wananchi wote katika nchi yetu ya Kenya na hata nchi za mbali. Tena katika wadi yangu ya Mwihoko.
Mm.
Mimi ni mwananchi wa Mwihoko Ward. Majina ni Mary Nduta Maina, aka Wagonyoku. Kwa vijana ni Mama Yo, kwa sababu mimi ni mama wa vijana.
Sure.
Siku ya leo nafurahi kwa sababu mimi ni mmoja kiongozi ambaye anawania kiti ya MCA Mwihoko Ward. Na niko mbele yenu nikiongea na nyinyi nyote kwa ajili kutafuta hiki kiti si mambo rahisi. Na kutafuta hiki kiti ni mambo na talent. Sio mambo na kusema hatuhitaji masomo, lakini tunahitaji masomo.
Kweli. Mhm.
Na pia hiki ni kipawa.
Mhm.
Na mkitaka kujua mtu ambaye ana kipawa ni kwa sababu kutoka utotoni yeye alikuwa na vipawa za aina tofauti tofauti. Tena huwa nafurahi sana kwa sababu kuna mama viongozi katika nchi yetu ambao hunipendeza sana kutoka wakati nilijijua.
Sure. Mhm. Mhm.
Mmoja ni Wangari Maathai mwenye aliaga.
Mhm. Mhm.
Mwingine ni Martha Karua.
Mhm.
Wananipendeza, they are my iron lady.
Mm.
Nami nikaona kile kipawa wanacho, ningelitaka kuwa na kipawa kama hicho.
Mhm. Mm.
Na kulingana na kwenye nimepitia, Mungu akanifunulia hii mambo ya uongozi.
Mm. Mm. Na Mary Nduta ulianza wapi ama ulianzaje ndio ukafika mahali penye uko saa hii?
Asante.
Mhm.
Mimi nilipozaliwa, mimi ni mzaliwa wa kwanza katika familia moja ambayo ina watoto wanane, tukiwa wasichana watano na vijana watatu.
Mhm. Mhm.
Wazazi wangu hata waleo wako, nashukuru Mungu, sio kwa sababu tuko wazuri.
Mhm. Mhm.
Na ni familia inaitwa ya John Maina Watene, uko mahali kunaitwa Kaliua,
Mhm. Mhm.
na ni Rocho location kule Murang'a.
Mhm.
Watu wengi hufikiri mimi natoka Kiambu, na watu huongea wakisema we ni mtoka Kiambu, lakini pia nasema hata Murang'a kuna mbegu nzuri kama hii Mary Nduta Maina.
Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo nimezaliwa huko na tena nimeolewa huko, na pia mahali nimeoleka ni familia ambao mpenzi wangu ambaye ni bwanangu pia ni first born kwa watoto watano.
Mhm. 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 Mm.
Vijana wawili, wasichana watatu. Nayo inaitwa familia ya Mr.
Mhm. Mm.
and Mrs. Gonyoku.
Mm.
Na vile mnasikia ati watu hawaoleki karibu, katika vile vijiji ambazo ni tumekaribiana sana, walisema hili mbegu nzuri haliendi mbali.
Mm. Mm. Kweli.
Na ndio nikajipata pale.
Kweli. Na saa hizi mheshimiwa, ushai kalia kiti ya MCA ama ni ndio unaanza sasa, unahitaji tukupee sisi watu wa Mwihoko tukupee kiti ya mheshimiwa?
Nikiongea kuhusu historia yangu kidogo kutoka utotoni, tena nirudi pale pale.
Mm. Mhm. Mm.
Niseme hivi, mimi nikiwa mtoto nilikuwa very aggressive.
Oh, nimeelewa.
Na nikaanza pale nikiwa mtoto very hardworking, na nikawa nimeanza kwenda pale kanisani kama mtoto wa Sunday school.
Nimeelewa. Mhm. Mhm.
Wazazi wangu ni Christians.
Mhm.
Kwa hivyo nimelelewa katika kanisa.
Mm.
Na katika lile kanisa nikawa performer, nikiwa teen, nikaanza kufanya vitu mingi, nikaingia kwa brigade, nilikuwa nasoma kanisa ya ACC&S Kaliua.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na kutoka hapo nikawa teenager na nikaenda hivyo nikawa youth, nikiwa tu katika uongozi wa kikundi ya watoto. Na nilikuwa mwimbaji, nilikuwa naongoza praise and worship pale nikiwa mchanga. Na pale nikatamani kuishi ndani ya Mungu. Na nikaendelea vile vile. Nikiwa primary school, nikawa mimi ni mtu wa kufanya uimbaji. Nilikuwa naenda riadha, ile nakimbia zile mbio ndefu ndefu marathon, zile mingi.
Marathon.
Na pia nikawa mtu wa kutembea ile walking race. Na pia katika upper classes, mimi nikawa prefect, ambaye nilikuwa nimechaguliwa na wana klasi yetu. Nikaendelea hivyo na nikamaliza, nikafanya mtihani yangu ya primary, nikapita, tena nikaendelea katika secondary school. Nilijoin shule ya All Saints Girls Sagana High School na nikafanya hapo kuanzia form 1 mpaka form 4. Katika ile shule haikuwa na mambo ya riadha, lakini ilikuwa na mambo ya music. So nikawa kiongozi wa kikundi ya music na tukaweza kuperform na mpaka nikaenda national.
Haya, sasa nikukate kidogo Mhesh. Kuna venye saa hii watu wanaogopa sana kupiga kura ama kupea mtu fulani kiti.
Yeah.
Juu kwa sahii ukiangalia maisha ya kitambo, si kitambo sana, kitambo tu nyuma na ya saa hii kuna tofauti kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Sasa hii tuseme tunasema tunakuchagua wewe, kama ndani ndani huku kwetu tunaona hakuna lami, hakuna maji, hakuna nini.
Naam.
Wewe sasa kama wewe unaweza ambia aje wamama ama wale watu wenye hawafiki ile level ya hizo vitu kama hizo sasa kufikia?
Kile ningelitaka kuambia wananchi wa Mwihoko, wakati huu umekuja na wakati huu ni wao wa kuangalia vyema katika uongozi. Maana uongozi si kupiga makelele sana. Uongozi sio kushinda ukizunguka. Zile ni gari ambazo huzunguka, si watu.
Kabisa.
Nami kama Mary Nduta Maina huwa nawatembelea boma kwa boma, nikiwaomba kura zao, wakiniona mimi, manake ni mimi natafuta kiti.
Kweli.
Kwa hivyo mimi kwangu sipendelei watu kwenda wakitembea wakiimba Nduta, napenda mimi mwenyewe kuwa pale, kwa sababu mimi ndiye natafuta kazi niwafanyie. Na kile ningeomba katika Mwihoko Ward, naomba hivi, mimi nataka kuwa mtumishi na mtendakazi pamoja na nyinyi, na ndio sababu nimejitolea.
Sure.
Hili ni mara yangu ya 4 kugombea kiti ambayo ni hapa chini, kwa sababu mimi napenda kufanya kazi na hawa wananchi wa chini sana. Nimeishi nikiwa jua kali, mama ambaye haibiki na zile kazi, na ndipo napenda jua kali sekta. Kwa hivyo ningeambia wananchi muangalie viongozi na mtujue vizuri, na tena msipotee humu humu. Uongozi sio pesa, na nimesema uongozi sio makelele mingi. Uongozi ni vitendo.
Kweli.
Katika hii Mwihoko wakati niliingia, nimesema nimegombea kiti mara 4.
Kweli.
Mara ya kwanza nilikuwa Githurai.
Na tafadhali kama unasikia venye mheshimiwa wetu anasema amegombea kiti mara 4, please please, kwa saa hii wenye mna watch na mnasikia hii, mpe mheshimiwa wetu kiti. Hatujaisikia hata kiti moja ya mama, lakini tunaweza kusikia saa hii mama amekalia kiti na yeye tuone kitu yenye atatutendea kama mzazi wetu.
Asante. Kile ningesema, wakati huo ulikuwa wakati wa councillors. Na mimi ndiye nilikuwa mwanamke wa kwanza kugombea kiti ya political in Githurai 45, ambao wakati huo Githurai ilikuwa inajulikana sana mahali hatari. Kwa hivyo nikienda mahali popote nilikuwa nasema nimetoka Githurai, Githurai, Githurai. Watu wananiogopa. Nikaingiana na wamama vigogo sana. Manake niliingia katika kikundi inaitwa League of Women Voters. Chairlady wangu alikuwa bibi ya Mheshimiwa Raila.
Ida Raila by that time.
Mhm. Mm.
Tukapatana mpaka na Martha Karua na viongozi wengine.
Mhm. Mm.
Nikajoin kikundi inaitwa Groots Kenya ambayo pia inasukuma wamama katika mambo tofauti tofauti na kuwafanya wajue mambo mengi.
Mhm. Mm. Mm.
Pia kutoka hapo, wakati niligombea, that was 07, niliweza kukuja nambari 2.
Mm. Mm. Mhm.
Na kutoka hapo, division ya Githurai ikagawanishwa mara tatu.
Mhm.
Ikawa na wadi tatu ambao ni Mwiki Ward, Kio Ward na Mwihoko Ward.
Mhm. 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 Mm.
Sasa kwa vile naishi katika Mwihoko, nikaonelea ni vyema uongozi wangu niutimize katika Mwihoko Ward.
Mm. Ukwetu mwe. Mhm. Mm.
Na ndivyo nikaanza hiyo kiti na tulikuwa wawili.
Mhm. Mm.
Mimi Mary Nduta wakati huo na George ambaye anaitwa Wamugure wa Spare.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Aliweza kuniachia na nikaendelea.
Mm.
Tulikuwa na kiongozi mwingine Johnson Githinji ambaye alikuwa PA wa George Wamugure sasa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa wakati George aliniachia, Githinji akachukulia pale.
Mhm.
Sasa tukawa tena wawili.
Wawili.
Hiyo kiti iliweza kwenda hivyo, lakini sikuchoka. Ni kwa sababu moyo wangu na vile maisha yangu inanipeleka, uongozi unanisumbua.
Mm. Mm.
Manake sio ule wa kusoma, ila ni kipawa ndani yangu.
Utapata. Mm. Mhm. Mhm.
Na kitu ambacho sipendi hata kidogo ni uongo.
Kabisa.
Tena kitu kingine sipendi ni kutusi na kuongea mambo ya huyu na huyu na huyu.
Mhm.
Wale wote nimegombea nao kiti wakati huo wote, hakuna mtu nishatusi.
Haujaweza. Mhm.
Na mimi kwa kweli hata mkisikia na wale wanajua, sijawahi simama mahali naongea kuhusu mwenzangu ambaye tunagombea naye. Manake mimi nimeitwa na mwito ambao nimeitwa nao ni mimi mwenyewe najua.
Mhm.
Kwa hivyo mimi sijui na siwezi kukuongea vibaya, manake hili ni bio ambalo siwezi kimbia peke yangu.
Mm. Lakini tunasikianga ukiwa kwa jambo kaa hili, lazima utasema mabaya, utatusiwa. Hata kuna place unaweza enda ukionekana, wanakurusha mpaka mawe.
Ni kweli.
Mhm.
Katika haya mambo ambao ni mwito wa kugombea hiki kiti, ni lazima unakuwa roho juu.
Mm. Mhm. Mm.
Inaitwa roho juu, eh?
Roho juu, roho moto.
Na tena unaziba sikio lako.
Ah.
Ukisha maneno yakiingilia hapa, unaziba, yanatokea pande lile lingine.
Inatoka. Mhm.
Sawa?
Mm.
Kwa sababu ukisikiza furugu ama vile watu wanakuongea, utakuwa na hasira kila wakati.
Mm. Mm. Mhm.
Na kama hujakuwa na mwito, utasikiza vile watu wanasema, utajiulizia.
Mm. Mhm.
Na kwa hivyo katika hii mambo ya kuomba kura ama kuomba hii kiti,
Mm. Mm.
nikakuja kujua kuna vimbo nzuri sana ambayo ni kunyamaza.
Mm. Mm.
Hata ukiongea huwa nasikia.
Mm.
Mimi ni mwanamke.
Ni kweli.
Mambo mengi husemwa.
Mm.
Yule mwanamke ni maraya. Yule mwanamke tunampata hapa.
Mhm. Mhm.
Kura nitaenda kuomba, natembelea naenda mpaka kwa vilabu. Jambo lingine, mimi katika kazi zangu za jua kali, mimi usupply detergents na air fresheners katika vilabu, katika mahoteli na pia kwa watu binafsi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ehe. Mm.
Kwa hivyo utaweza kunipata mahali kwingi, na binadamu kama vile mnajua, wengine hataki kujua ni nini unafanya.
Mm.
Kwa hivyo utasikia akikuongea, huyu nilimuona kwa kilabu, huyu nilimuona mahali hapa, huyu nilimuona akiongea na mwanamume huyu na huyu, na ako na mwanaume.
Kweli. Mm. Mm.
Ile shida ingine tuko nayo kama wamama, ikifika ni mambo ya kupiga siasa.
Mhm.
Unajua mimi nikiamka, kwanza nitayarishe mume wangu aende kazi, nitayarishe watoto, alafu nifanye kazi ambazo ziko hapo kwa nyumba.
Aende na wewe sasa. Sure. Mm.
Kwa sababu mwanamke kwanza anaanza kwa boma lake.
Mhm.
Pale nina kuku, sistahili kununua mayai.
Mm. Mm.
Pale niko na kabuzi, kwa sababu saa zingine tunahitaji sherehe.
Mm. Mhm.
Pale niko na mimea ambayo nilisema naiga Iron Lady Wangari Maathai.
Mhm.
Na ukifika pale kwangu utaona matunda ni mingi ya aina zote, kwa sababu nanyunyushia hiyo miti asubuhi.
Mhm. Mm.
Tena ni lazima nifanye kazi za nyumba.
Kwa hivyo sasa ukirudi hapa raundi 2 unatuletea matunda na mayai.
Matunda ni mingi ziko hapo. Na pia pale niko na sungura pale.
Director, umesikia hiyo? Aha.
Kwa hivyo ukiingia pale utaona ni kama kwa mzito umeingia.
Lakini si kwa mzito. Napenda environment ambayo ina miti na sio miti tu, miti ambayo ni ya matunda.
Tutatembea.
Tembeeni mjionee.
Tutatembea huko kwa Mary Nduta coming soon, na wengi tutaenda tujue ile kitu.